Mama anapokuwa mjamzito haimzuii yeye kushiriki tendo la ndoa au kushiriki kufanya mapenzi na mwenza wake unless otherwise awe ana complications wakati wa ujauzito ambazo daktari ameona ni vyema kushauri mama huyu asiweze kushiriki tendo la ndoa wakati huo. Ziko complications nyingi, inawezekana mama kondo imeota chini ya mfuko wa kizazi au inawezekana mama amepata ruptured membrane, kwamba chupa imepasuka, complications kama hizo ambazo daktari anaweza akashauri kwamba asishiriki kwanza tendo kwa wakati huo, lakini kama ujauzito uko kawaida haimzuii yeye kushiriki tendo la ndoa. Anatomy ya ujauzito iko tofauti kabisa na ambavyo watu wanafikiria kwamba wakati wa ujauzito au kwa baadhi ya watu wanasema kwamba uume ukishiriki tendo la ndoa uume unaweza ukawa unamgusa mtoto, yani ni mbali sana. Separation ya uterus, yani mfuko wa kizazi ambao mtoto yupo na uke ni separation kamili, yani mfuko wa kizazi unakuwa umeshafungwa na cervix, shingo ya kizazi. Mbali na hilo pia mfuko wa kizazi ndani yake pia kuna mfuko mwingine unaitwa amniotic sac ambao unakuwa umemkava mtoto, ambao ndani ndo kuna maji ambayo pia yanakuwa yanamsaidia mtoto kwenye issue za kuregulate temperature ya ndani na kazi nyingine za kifiziolojia. Kwa hiyo hakuna uhusiano wowote kati ya ujauzito na huyo mjamzito kushiriki tendo la ndoa.